Sasa leo tumepata kifaa VAR, Video Assistant Referee. Badala ya kumtumia referee wa uwanjani pekee, ana masaidizi wake kwenye gari. Video Assistant Referee, mfumo ambao mataifa ya wenzetu walishaanza nao. Sisi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ndio tunaingia, na tunaingia wakati mwafaka, huku tukielekea kwenye mashindano ya AFCON ambayo yanatafuta vigezo vya mashindano hayo kuchezwa zaidi kwenye eneo lao. Azam natupeleka kwenye vigezo vya AFCON kuwa recommended kuchezwa Tanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo haya hayaishii tu kwenda kuutangaza mpira wa Tanzania na mambo mengine mengi yanayotokea kwenye sekta ya sanaa, lakini pia vinakwenda kusaidia ukuaji wake. Na haya ni matokeo ya juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambazo miongoni mwa mambo tunayoelekezwa wazi wazi ni ushirikiano wetu na sekta binafsi. Sasa mimi huwa nawaambia wenzangu pale wizarani kwamba kati ya watu ambao tuna bahati ni sisi. Wakati tunakasimiwa madaraka tulionayo, miongoni mwa mambo tuliyoelekezwa kuyafanya ni kushirikiana na sekta binafsi kuhakikisha tunahudumia sekta ambazo ziko chini yetu. Sasa huko kwenye sekta binafsi, wadau wetu wakiwamo Azam wameonyesha kutupa ushirikiano usiomithilika. Ukweli ni kwamba sisi wengine watu wa mpira, namna ambavyo tulikuwa tunauona mpira miaka 10 na kitu iliyopita, hatukuwa tunatazamia kwamba kwenye maisha yetu tutaweza kufika hapa tuliko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi mimi natembea sana kwenye nchi hii kwa ajili ya shughuli za michezo, hasa shughuli za michezo. Kama jana tu jioni nilikuwa Shinyanga. Hata namna ndondo zinavyopigwa sasa hivi, unaona wachezaji wanavyojipanga, jinsi wanavyouchukulia mchezo, yale sio mambo ambayo tungeweza kujifunza bila TV, bila Azam. Ukweli ni kwamba wametusaidia kutuletea exposure kwa vijana wetu wanaotaka kutumia vipaji vyao ili waweze pengine kukutana na riziki zao ambazo wamepangiwa na Mwenyezi Mungu. Nichukua fursa hii, sisubiri, maanake sasa Azam sio mtu, Azam ni taasisi. Ingekuwa binadamu ningesema sisubiri wafe ndo niseme na wakubali. Nasema sasa hivi kwa maana wakubali sana. Huu ni uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunapita kwenye yale magari ambayo wana mapya manne, lakini pia tunapita kwenye zile kamera ambazo angalau milioni 500 kila moja, afu wa mabwana wakasema kuna mechi wanafunga mpaka 23. Kichwa kilikuwa kinaniuma huko nyuma kwa idara ya kiwango cha fedha ambacho wamekiweka. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Na sisi niwahakikishie hapa mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba hatutakaa tuwe kikwazo kwa maendeleo yoyote ya sekta za utamaduni, sanaa na michezo ambayo mtataka kutusaidia kuyafanya. Ndio maana mnatuona. Mara ya mwisho hata mimi sikuwepo, lakini nilimuona katibu mkuu wangu kwenye vitasa. Mnamuona Mheshimiwa Waziri kwenye mechi za mpira. Hata kwenye shughuli zenu ambazo hazihusiki moja kwa moja tumekuwa tukiwaunga mkono kwa sababu mnatufanyia mambo mazuri sana kwenye mahali ambapo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuamini tumkasimie kwenye kuiletea maendeleo Tanzania. Na sisi tunafanya mambo mengi. Moja ya vitu ambavyo tunavifanya kwa sasa ni majadiliano ya kwenda kuboresha viwanja vyetu. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa TFF amesema hapa, ligi yetu ilifika mpaka namba 5 ikarudi namba 6. Sasa kwa ubora wa kamera zenu wale jamaa wakaona hapo kwamba viwanja vyetu ni vibovu, tukarudi namba 6. Lakini si neno, tumeanza majadiliano ya muda mrefu na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe utakuwa shahidi ya namna ambavyo tunaweza kuboresha viwanja tulivyonavyo ili ligi yetu ipate kuchezwa katika viwanja vinavyoistahili. Ligi yetu kusema ukweli, hata hii nafasi ya 5 kwa ligi zilizoko, nafasi ya 6 kwa ligi zilizoko Afrika sasa hivi kwa kinavyopigwa Naona kabisa tulitakiwa tuwe juu zaidi ya hapa kama rais wa TFF alivyosema. Na political will ipo, majadiliano yanaendelea, na hivi karibuni tutaanza kufanyia matengenezo viwanja vingi ambavyo viko nchini hapa ili kuhakikisha kwamba ligi yetu inachezwa katika maeneo yanayostahili.